Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 31 ya mwezi wa 10 mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne, siku ya mwisho kabisa ya mwezi Oktoba. Kwa moyo mkunjufu ni kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele upate taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram tunatumia jina la Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi siku hii leo kwako litazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Tulia, sera Tanzania zimenipa ushindi, amshukuru Samia, akerwa kampeni chafu, Majaliwa wasema nchi itamtumia ajenda UN. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Majaliwa ataka udhibiti viwanja vya ndege, habari katika ukurasa wa 4. Tanzania yaongoza bei ya korosho Afrika, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni saba kortini tuhuma kuteka kupora Dar, habari katika ukurasa wa 20. Watanzania wanaodaiwa kutekwa Israel watajwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Elimu uchumi sababu kupunguza uzazi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Usalama bandari vyaibeba nchi mvuto uwekezaji, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ASKOFU akemea unafiki kwa rais, awataka wasaidizi wa Rais Samia Suluhu Hassan walio karibu zaidi kumshauri bila unafiki wala maslahi binafsi, asisitiza kila mtu anapaswa kumsaidia kuleta maendeleo, amgusa Lowassa na harakati za uraisi. Kinana aongoza viongozi wananchi mazishi ya Zelote, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Utata mkuu wa shule akidaiwa kuwatomasa wanafunzi wake Ngorongoro. Mkuu wa shule sekondari Sale wilayani hapa Ngunai Gidore ameingia katika uchunguzi kutokana na tuhuma zilizoelekezwa kwake zikidai anawadhalilisha wanafunzi wa kike, huku yeye akizikanusha vikali. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Dr. Tulia, kuna watu walitaka nisichaguliwe, habari katika ukurasa wa 2. Kortini tuhuma za kumteka kumpora mwanamke mali. Watu 7 wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu wakikabiliwa na mashtaka ya unyang'anyi wa kutumia silaha kwa kumteka mwanamke Hani Nuhu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Majaliwa ataka fursa ya mikopo sekta ya anga, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika simulizi mauaji ya Kombe, risasi 15 zilivyotua mwilini mwa bosi wa usalama wa taifa, habari katika ukurasa wa 7. Zaipuna afichua siri ya mafanikio NMB ikivuna faida tena, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Tutazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni udanganyifu kwenye ndoa, maombi upimaji DNA yaongezeka, habari katika ukurasa wa 2. Majaliwa ataka kasi ya udhibiti magendo katika viwanja vya ndege, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Ripoti ya CAG bima ya afya kutikisa bunge, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Kinana ashangaa baadhi ya viongozi kutoheshimika, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Ukurasa wa 4 wa gazeti hili pia umeandika Rais Mwinyi asisitiza uadilifu vikosi vya ulinzi. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa mbele michezo limeandika Yanga yamtaja Robertinho dabi, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tunatazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Kinana afunguka sifa 5 za Zelote. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2. Dr. Tulia atema nyongo baada ya ushindi wa IPU. Majaliwa atoa maagizo TCAA, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. 7 kizimbani da tuhuma za utekaji. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Mwinyi aviasa vikosi vya SMZ. Mwenyekiti UWT akemea ubakaji watoto Zanzibar, habari katika ukurasa wa 4. Majaliwa wakuu Afrika waishukuru Tanzania, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Lakini pia ninalo gazeti Jamhuri mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mkurugenzi TanTrade Mungu Mtu, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Utapeli wa shilingi milioni 500, diwani agwamisha kesi ofisini kwa DPP, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Wafugaji wavamia kituo kupora mifugo, habari katika ukurasa wa 15. Mchengerwa shida si sheria ya dati tu, habari katika ukurasa wa 11. Lakini pia gazeti hili limeandika DAWASA yaonyesha njia gridi ya taifa ya maji, habari katika ukurasa wa 12. Tanzania mjumbe baraza tendaji UNWTO, habari katika ukurasa wa 10. Lakini pia gazeti Jamhuri limeandika GPRS kompresa zatumika uvuvi haramu, habari katika ukurasa wa 5. Pira kokoto pira Gamondi, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri Jumanne ya leo. Lakini pia ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Tulia siri ushindi IPU ni Rais Samia aeleza jinsi alivyomuunga mkono Zungu, asema Dr. Tulia alijiongeza, habari katika ukurasa wa 3. Zitto avunja ukimya wanaomuita CCMB, asema ACT hakibwabwaji hovyo, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. MSD Iringa yakabidhi vifaa tiba vya milioni 200 kituo cha Kifanya, habari katika ukurasa wa 4. Saba mbaroni utekaji daa kutaka dola milioni 3.5. Kamanda Muliro afunguka kila kitu, habari katika ukurasa wa pili. Samia ng'ara tuzo ya heshima yatolewa kwa kuchochea maendeleo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Tanzania shika namba 4 Afrika usalama wa anga ni matokeo ya ukaguzi wa shirika la ICAO, habari katika ukurasa wa 4. Serikali neema inakuwa maboresho katika kilimo, yajikita kilimo cha umwagiliaji, yatenga bilioni 900, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 13 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Gazeti hili linatupa fursa kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni dabi ya mpamzuka Maxi afunguka mikakati ya ushindi Yanga, habari katika ukurasa wa pili. Nani aanze Phiri au Baleke? Friends of Simba waingia kazini kuimaliza Yanga Sports Club. Mchezo huu utapigwa Novemba 5 Jumapili, ni Simba vs Yanga saa 11 kamili jioni. Mfanano wa Onana umeanza kunitisha, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mastaa hawamtaki Dabo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Alama mpya ya mwenye Zanzibar, habari katika ukurasa wa 12. Piga chini Roy Keane adai Bruno avuliwe unahodha United, habari kwa urefu zaidi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kombe la ligi kesho Jumatano ni Manchester United vs Newcastle, mchezo utapigwa saa 5:15. Ligi kuu bara leo Jumanne ni KMC vs Mtibwa, mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni Uhuru. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Lakini pia ninalo gazeti Sport Extra Jumanne leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga kazi mnayo, msiyempenda yupo fiti, Kibu Dennis ampa mzuka Robertinho ahidi furaha, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kuelekea Kariakoo Derby, Simba Yanga wapo vizuri, Kigogo asema wataingia kwa tahadhari kubwa, Aziz Ki awapa mchecheto, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Skudu afunguka ishu yake na Gamondi. Man United imepoteza matumaini, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Sport Extra Jumanne leo. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Simba Sports Club wa Mganda Moses Phiri, Dodoma Jiji yaingia nne bora ligi kuu, Gamondi aipigia hesabu Simba, Leopards yamaliza ukame wa mabao, habari katika ukurasa wa 22. Yanga Simba kuineemesha Prisons, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, Gwiji la habari Tanzania ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo. Lakini pia nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenyewe limeandika Yanga yamtaja Robertinho dabi, Simba na mkakati mzito, yataka kuvunja utawala wake, kuziona buku 10 wekundu wasema utakuwa ushindi wa jasho. Habari katika ukurasa wa 23. Phiri bado yupo sana Simba, habari katika ukurasa wa 23. Hiki ni kipigo kibaya kwangu, habari katika ukurasa wa 21. Habari hii ikipambwa na picha ya kocha wa Manchester United. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha urukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.